Shemeji. Si ndugu nyinyi.
Shemeji. Bwana shemeji, naomba
Kimya, funga kinywa. Hivyo mnafanya nini hapa? Muongo mkubwa.
Naomba unisamehe shemeji. Naomba
Na wewe nini? Si usimame.
Kimya nyote wa malaya tu, malaya mtupu hapa.
Ah bwana, achana naye. Wewe vinakuhusu nini?
shemeji.
Wewe unamwogopa huyu?
Mimi lazima nihusu, siwezi kuangalia kwa macho yangu mtu anaharibu ndoa ya kakaangu, alafu nikalie tu kimya, na taarifa hizi lazima kaka nimfikishie.
Wewe shida nini? Nini nakuhusu? Sasa sikiliza, wewe unajifanya mwema kwa watu. Usizidi kunifuatilia fuatilia, unasikia? Koma kabisa na ukomazike. Fia mbele kwa mbele huko.
Mimi unanitisha, mimi unanitishia.
Nakwambia hivi, mfikishie sasa kakako, unatafuta pa kwenda.
Subiri basi nikwambie kitu kimoja. Bwana shemeji, sisi ni wanaume bwana. Basi chukua basi hata hii nafasi bwana.
Wewe achana naye bwana. Nenda huko.
Chukua basi hata.
Na kwa taarifa yenu, sidanganyiki na hela.
Kwa hiyo
Sidanganyiki na hela na mimi mwezi mkanifuga kama jinsi ulivyomfuga mume wako. Na taarifa hizi lazima zipate.
Jamani. Ngoja mimi niwaache kwanza kidogo.
wewe achana naye bwana, wewe vipi unamwogopa nini huyu?
Ah, mimi nawaacha shemeji. Mimi nawaacha kidogo. Acha basi niwaache kidogo.
Mimi sifugwi kihivyo.
Wewe nenda tu bwana, achana naye.
Taarifa hizi lazima nifikishie, na yeye ni kazi umalaya tu.
Sasa nakwambia hivi, mwambie uone.
Mfuge yeye, usinifuge mimi. Mimi sifugwi.
Unatafuta pa kwenda.
Lazima ifikie, haiwezekani ndugu wenyewe hata mfanani, kila mtu ana lisura lake.
Sasa nimeshakwambia fikisha uone. Oh.
Kwa taarifa yako, hizi taarifa lazima nifikishie.
Hivi unanijua wewe?
Haiwezi kuwa unawakendesha tu watoto wa kiume tu kama watoto wako.
Wewe nitakunyoosha. Kama huko kwenu kijijini hujafunzwa, hapa nitakunyoosha mimi.
Oya.
Tutaonyeshana.
Lasti.
Na afadhali hivyo umefika. Huyu mdogo wako anataka kunidharau huyu hapa.
Mimi sijawaelewa.
Sema sasa.
Lasti. Kuna nini hapa?
Yaani kaka ipo hivi. Kipindi unatoka hapa umekutana naye ule wara yake.
Naona alia. Tatini.
Ameenda kumwambia tena kaka James mume wangu.
Yaani kaka ipo hivi.
Kaa kimya. Mimi sijawaelewa. Inakuwaje? Inakuwaje?
Amenionea sana mdogo wangu huyu.
Yaani mimi kwa macho yangu yenyewe mawili nimemshuhudia hapa.
Wala hanitaki kabisa.
Nimewakuta hapa wanapigana kisi mtu na kaka yake. Hiyo ni kweli? Hao ni ndugu.
Kiss.
Alikuwa ananitoa uchafu tu hapa.
Uchafu wapi kaka kimya, ni malaya huyu mwanamke.
Nenda huko wewe.
Wewe.
Yaani kaka mimi nakwambia ukweli.
Lasti. Mke wangu malaya.
Humo ni malaya huyu mwanamke.
Mke wangu malaya. Eh? Kumbe una akili.
Na kesi nipeleka nyumbani, hawezi kaishia hapa.
Apeleke tu huyu mwanamke gani huyu?
Funga kinywa. Pumbafu nakwambia. Toka.
Yaani unanifukuza.
Toka. Na nisikuone hapa.
Yaani unanifukuza mimi kisa huyu mwanamke.
Wewe Lasti.
Haya.
Lasti. Toka nje ya fence. Naomba toka nje ya fence.
Mfukuze mume wangu, mfukuze, afai kuishi na sisi hapa, aje kututunganisha tu bure.
Mbavu. Na nisikuone hapa.
Narudi kijijini kabisa.
Lasti. Hapa ulali. Okota vya kwako na uondoke hapa. Usiniangalie. Nasema ondoka nje ya fence.
Haya poa. Na yote ni maisha.
Yote maisha.
Utalijutia.
Nitajutia. Ondoka. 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 Na usirudi tena hapa. Kumbe una akili. Tantine. Pole sana mke wangu. Pole. Acha kulia.
Na amemdhalilisha kakaangu, inabidi mnunulie mbuzi na kreti moja ya bia.
Hakuna tatizo. Kama heshima ya shemu tairudisha mimi.
Sawa.
Kilichopo, hebu tulia. Nikamwite kwanza hata moja kwa moja shemeji.
Sawa.
Baba Sakina. Baba Sakina.
Naam.
Njoo kwanza.
Vipi?
Safi.
Mimi mwenyewe kwa nimeshajiandaa.
Saizi asubuhi utoke uende wapi sasa?
Hivi sema hajapiga simu?
Hajanipigia. Kwani atanipigia mimi ni rafiki na Simon? Ungekaa kwanza chini, kuna kitu nataka nikwambie.
Kuna kitu? Sasa amekucha huu. Vipi?
Sawa, Baba Sakina, kama nimekuambia tuongee, kuna kitu ambacho Zunguka sana kwenye akili yangu. Jana Sakina kuna hela amenipa. Na hiyo hela ameniambia eti amepewa na yule baba wa duka. Afu mpaka mimi nikastuka kweli. Nikasema Sakina yule baba mtu mzima atakupa hela aje? Mna undugu naye? Eti yeye hamna mama, mimi nimeshangaa tu amenipa hela. Sasa ndio maana mimi nimekuita hapa asubuhi, tuungane mimi na wewe tumfuate yule baba. Tumkomeshe. Yaani tumkomeshe kabisa, sitaki mazoea na mtoto wetu.
Baba wa duka huwa upaa ule livre.
Si yule baba wa upaa pale?
Hizo pesa zipo wapi?
Mimi ninazo.
Zipo, nataka nizione pesa zipo wapi?
Baba Sakina, wewe utulie, utaziona. Ndio maana mimi nimekwambia usimame, twende mimi na wewe, twende tukamfuate yule baba tumkomeshe, akome na mtoto wetu.
Sasa mimi nitaenda kukomesha mtu pesa sijaziona, nina uhakika gani kuna pesa? Eh?
Kwani utaenda mwenyewe, utaenda sisi wawili Baba Sakina?
Eh? Na wewe tena?
Sasa
Swala la wanaume, achia wanaume, leta kwanza hizo pesa hapa.
hela hizi hapa.
Sasa hizi pesa nazichukua kwa machungu, sio kwa furaha. Na mimi mwenyewe ndio nitaenda. Nitamkomesha, taniona. Una akili.
Wewe Baba Sakina, navyokujua hizo hela utaenda kunywa pombe.
Mimi nasema hivi, weka hapo, na kunywa pombe. Mimi namfuata nimkomesha pesa yake, nitamtupia pesa zake. Mimi sitaki pesa za dharau za hivi mimi. Ah, nini sasa? Mimi nafuata yeye masuala ya kiume, wewe nisubiri hapo, utasikia atakapofanya. Mimi. Nina na wewe hapo.
Tantine! Tantine!
Hey!
Mida imeenda wana. Toka muda mrefu tuko hapa.
Nakuja.
Ah.
Ah, ila wewe sio mkali zaidi mwanangu. Ni mwanamke.
Acha maswala ya kuongea hivyo. Mwanamke si mtu wa kubembeleza bwana. Tantine.
Nakuja na chakula.
Ya tumefika muda mrefu sana. Unanisumbua.
Ah, ni mwanamke mwanangu.
I say. Ah, Ramsey. Mwanamke sio chombo cha kubembeleza. Kidume.
Jembe. Ramiaji. Lakini usiwe mkali kupita kiasi mwanangu. Hadi wanawake.
Yaani unajua mwanamke endapo uko unaongea naye kwa lugha za upole sana.
Na mimi nakushukuru sana kwa ushauri wako.
Nini basi?
Mimi kwangu si unajua mimi ushanifunza.
Ah. Anza shemeji yako.
Asante shemeji. Ah, shemeji. Ah, bwana, mimi muda wa jana sijaonekana huku.
Ni ndo manake haya.
Tulikuwa tuna majukumu. Bwana.
Yaani
Poleni.
Asante.
unataka kuniboa bwana.
Kwa nini?
Ah. Watu wamefika muda mrefu lakini na wewe.
Haya, tukaribie.
Asante shemeji.
Ramsey.
Ya.
Tule.
Asante. Leo unafika mke wako vibaya.
Ni kawaida.
Eti. Lakini mwanamke ni chombo cha kubembeleza.
Kubembeleza. Kubembeleza kiasi.
Eh?
Yeah. Tu kiasi. Tantine! Tantine! Njoo.
Nini tena?
Ah, chumvi wana.
Mpaka mazuri.
Tantine.
Eh?
Unapompangia mume wako chakula au unaandaa chakula, huwa makini sana kwa wekaji wako na mchumvi. Sawa? Eh. Ah.
Mbona vizuri.
Ah.
Wewe unapenda kunywa mchuzi mwanangu.
Eh. Lakini
Kwa mimi sogezee maji sasa nikanayo. Tuwai sasa.
mae sawa.
Tuwai. Ah, mwanangu nijai maji. Hivi tumeshakula sasa. Fika kwenye pombe mzee. Shida. Mimi sinywa maji sije tena nikashiba sana wakati sinywa pombe. Mimi nikikuta hata mimi kwangu hajapika, eh?
Leta nikupikie.
Nikikuta hajapika mwanangu, itakuwa shida.
Piga.
Shemeji?
Be.
Eh bwana. Eh bwana, shemeji.
Kama shukrani sana.
Tantine.
Nimeshukuru.
Hivi mpaka mume wako anamaliza kula, huko kula unafanya kazi gani?
Ah, twende bwana.
Kuwa makini bwana.
Sawa.
Shemeji, nimeshukuru sana.
Sawa sawa.
Mungu akubariki.
Haya.
Asante sana. Ah, mwanangu, hii tumekuwa fresh.
Simon. Wewe unaona kuna rafiki yako unataka kunidharau, si ndio? Wewe nishakwambia nini?
Hamna mke wangu.
Sasa wewe nisikilize. Jioni kichapo. Sawa? Haya, nenda.
Samahani.
Nenda.
Ramsey.
Oh.
Ah.
Ah.
Mke wangu.
Napunguza ukali.
Ya leo iko na makali. Ya leo iko makali sana.
Ah, mimi Kamkuyu.
Ona katalapo ambosho kwa
Akisha data anakuwa sasa. Kameingia hapo, kamepita.
Na aise hapa. Niko naona niko na wakulima.
Umeona hapo eh?
Kamkoyo aka sana,
Hawachagui jembe.
Ah, we huyo.
kamekuwa kweli.
Namcheki jamaa. Asiguse hapa, asiguse. Anunuaji.
Udemu vipi huyu? Hapo kwa sababu nielewe mimi lazima nitabaka tu. Hapa lazima nibaki walai. Mali yote nayo mimi ile. Lazima niombeshe bwana.
Karibu tena.
Asante, mnaendeleaje?
Sisi tuko sawa kaka.
Poa. Dada, kama nimekuja hapa, si unajua mimi ni mlimaji.
Ndiyo, mimi najua.
Sawa. Ila ile shamba migunga nimeuzisha. Ndio maana nimesema kwamba nije hapa kwa dada anichungie hizi hela, kwa sababu mimi naweza nikazitumia vibaya. Ndio maana nimekuja unichungie nazo.
Okay.
Wewe unajuaga kuchunga sana.
Oh. Sawa kaka, kwanza umefanya jambo jema sana kwa kuuza ile shamba kwa sababu wewe uoe.
Ndiyo.
Yaani umefanya vizuri sana sana sana. Yaani hapo mimi siwezi nikakulaumu kabisa.
Ndiyo.
Sawa, kwa sababu mimi kaka, mimi na tabia ya kusahau sahau. Na humu ndani unajua shemeji yako ni mlevi.
Mimi na usimuonyeshe.
Akiziona hizi hela.
Na kuaminia dada, unichungie hizo hela.
Kwa hiyo mimi nitampatia mpwa wako Sakina ndo atazitunza.
Aha. Yaani hapo ndo umefanya kitu cha maana.
Kwa hiyo ndo hivyo kaka, usijali, tuko pamoja.
Sawa.
Baba. Shikamoo.
Mara baba ma. Mmeshindaje mama, mkaje?
Salama.
Salama. Sawa mimi mama. Wewe shuleni unaanza leo?
Ndio nilikuwa naomba ile ada.
Ada? Shilingi ngapi?
20,000.
20? Walimu wale wako wanaongeza pesa ziada pale.
Basi umpe tu mtoto hela.
Mami nampa. Usikose sasa.
Ramsey.
Na. Simon!
Oh, njoo bwana.
Msubiri nakuja.
Shem,
Sasa.
Sasa Sakina unaenda na
Ongea nao, ongea.
Shem, kama ni hela satawapa tu.
Sasa.
Naonana tunaye kidogo tu kwa maongezi.
Why Simon?
Twende bwana.
Simon, ongea.
Oh.
Oye, mwanangu.
Sasa ni hivi. Unampaje hela pale kwanza?
Mke wangu mtoto bado anatakiwa alipe ada shuleni.
Sawa, kama ada hata baadaye utampa, lakini kaa ukifahamu wazi kwamba kule kwa James kule kumeingia wasichana warembo na pombe za aina ya kisasa.
Ndio hii hela nimemwambia. Sio leo. Sasa hizi pesa
Unaona?
sasa atakiwa alipe hela kwanza.
Twende sawa, twende tukatumie kwanza hizi hela. Nitaenda kumlipia ingine siku, sio kwa leo.
Ni kweli siku hazigandi. Hata watabiri wanasema hivi, siku haziga.
Hey! Si unajua ukimpatia sasa hivi walimu anapokea tu hizo hela moja kwa moja wanazikula, afu sisi tunalala njaa.
Kesho kesho wanapata zingine nipe pesa. Hapana. Hata mimi nimechukua kitu tunasema hivi, tusikubali kuibiwa.
Eh. Unaonaje?
Na hivi nasema hivi, tuweze tukale pesa.
Ondoka.
Nimwambie mtoto siku haziga. Ah, mpumbavu.
Mtoto wangu si ajabu hii.
Aje tena kahela hapo.
Yaani baba yako sijui tumfanyieje kweli. Sakina. Sakina mwanangu. Sakina ni nini? Eh? Sakina. Nini mama? Niambie sasa. Eh. Sakina ongea.
Ule mama pale dukani amenibaka.
Eti?
Amenibaka mama.
Eh, Mungu we. Nifanye aje mimi? Nifanye basi, simama mama, simama, simama mtoto wangu simama. Sasa ona Sakina. Basi wewe baki kwanza humu ndani. Mimi naenda kuita mjomba wako. Yesu. Mungu wangu.
Ayala. Mama Sakina, Mama Sakina. Kwanza huu mti huu inabidi ukate isije kaniumiza siku moja. Mama Sakina. Sakina! Mbona alia kuna nini?
Ule baba pale dukani amenibaka.
Amekubaka wewe. Mama kwa ameenda wapi? Mpumbavu huyu.
Ngoja mimi nimkute sasa mshenzi huyo ataniona. Mimi. Hapa sasa patachimbika.